Yes, karibu sana mdau mkubwa wa michezo kupitia YouTube channel yetu. Tunaendelea kukupa kile unachostahili. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Huu ni utumishi uliotukuka kabisa. Ni siku moja imepita tangu Azam Sports Club ithibitishe kuachana na watumishi wao wawili waandamizi, msemaji Jaffary Idd Maganga ni mbunifu na kocha msaidizi Idd Nassor Cheche. Hawa ni watu waliofanya kazi na Azam takriban miaka 10. Hivyo kwa pamoja wameshiriki mafanikio mengi ndani ya klabu kwa kushiriki kutoa sehemu ya mchango wao. Moja ni Jaffary Idd Maganga. Itakumbukwa kwamba kaka mkubwa huyu ni moja ya watangazaji wakongwe wa kizazi cha kati hapa Tanzania. Wakati Azam FC ikipambana kupanda daraja pale Dodoma 2008, Jaffary Idd alikuwa afisa habari wa Mbagala Market. Lakini baadaye akajiunga na Azam FC akianza kama mpiga picha za video wa timu kwa ajili ya kuweka YouTube. Azam FC ni moja kati ya vilabu vichache sana hapa nchini, kama sio pekee, ambayo unaweza kupata video za mechi zake kuanzia 2010. Akiwa hapo, Jaffary Idd akapanda hadi kuwa msemaji ambaye alidumu hadi sasa. Lakini wa pili ni Idd Nassor Cheche, mchezaji wa zamani wa Sigara ya Dar es Salaam, yuko na Azam FC tangu inaanza. Yeye ndiye aliyempokea Salum Abubakary yani Sure Boy wakati akijiunga na klabu hiyo 2007. Yeye ni mmoja wa watu waliotoa mchango mkubwa katika kuifikisha hapo ilipo, akiipa mataji mawili Azam FC, ubingwa wa Kombe la Mapinduzi mwaka 2017 na kombe la shirikisho la Azam Sports yani Azam Sports Federation Cup msimu wa 2018-2019 akishirikiana na Meja Abdul Mingange. Cheche pia ameshiriki mafanikio ya timu ya vijana ya timu hiyo yani Azam chini ya umri wa miaka 20 iliyobeba mataji manne, matatu ya Uhai Cup 2008, 2009 na 2020 pamoja na taji la michuano ya vijana ya Rolling Stone mwaka 2014. Lakini Azam FC daima haitasahau mchango wao na utumishi uliotukuka kwa kipindi chote walichofanya kazi na wao. Wanasema wao kwamba tunawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya kabisa popote watakapokwenda kuhudumu. Azam FC wamefanya nao kazi kwa miaka 10. Je, ni klabu gani nyingine ambayo pia imekuwa na uthubutu huo na kushukuru kwa ile kazi ambayo wao wamefanya? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video zetu ili tuendelee kupeana more updates. Asante na karibu.